Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 8 anasema,
Na wakati huo Bwana aliitenga kabila ya Lawi ili walichukua lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele ya Bwana kwa kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo.
Mungu aliwatenga kati ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Kulikuwa na kabila moja inaitwa kabila la Walawi. Mungu alilichagua na kulitenga special kwa ajili ya kuwakilisha watu mbele za Mungu. Watasimama mbele za watu, watawabariki kama makuhani, na ndio watakaoruhusiwa kulibeba sanduku la agano. Makuhani wa kabila la Walawi walichaguliwa kusimama mbele za watu na kubariki, kuzungumza na kusikia kutoka kwa Mungu na kulichukua sanduku la agano kwenye mabega yao. Jambo la kwanza, sanduku la agano lilibebwa na mtu ambaye Mungu amemchagua na kumfanya kuwa kuhani, ndiyo aliyestahili kulibeba sanduku la agano au kubeba uwepo wa Mungu. Wakati Mungu anamwambia Musa na watumishi wake kwenye Agano la Kale, nitengenezeni hema, nitengenezeni hekalu, mahali ambapo mtakutanika na mimi nitajidhihirisha hapo. Aliwaambia sanduku hili la agano ambalo ndani yake kulikuwa kuna ile miamba miwili yenye amri 10 za Mungu. Sanduku la agano liweke sehemu ambao linaitwa patakatifu pa patakatifu. Mnakumbuka? Kwa hiyo sanduku la agano au uwepo wa Mungu uliwekwa sehemu ambapo walikuwa wanaingia kuhani mkuu tu, mahali ambapo panaitwa patakatifu pa patakatifu, na ndio makuhani wa Kilawi waliruhusiwa kulibeba sanduku la agano au kubeba uwepo wa Mungu. Andika Yoshua sura ya 3 mstari wa 17. Wakati wana wa Israeli wakielekea nchi ya Kanaani, walifika mto Yordan. Mto Yordani ukawa ni kizuizi kwao kama njia ya kupita ya kuelekea kule ambapo Mungu walitaka awapeleke. Biblia inasema Mungu akamwambia Yoshua, wachague makuhani wa Kilawi walibebe sanduku la agano, watangulie mbele ya wana wa Israeli. Kuwe na umbali tofauti ya umbali ya nusu maili moja, wapishane kati ya makuhani wa Kilawi na wana wa Israeli. Alafu watangulie mbele, watakapokanyaga nyayo zao kwenye ule mto Jordan, njia itaacha na wana wa Israeli watapita. Mungu alimwambia Yoshua watangulize makuhani, watu waliochaguliwa kubeba uwepo wa nani? Wa Mungu. Na walipotangulia mbele na nyayo zao zilipokanyaga yale maji, mto Yordani uliacha njia na maelfu ya wana wa Israeli walipita nchi kavu katikati ya mto Yordani. Nisikiza kwa makini, kuna sehemu naenda. Kwenye Yoshua sura ya 6, Yoshua 6 mstari wa 20, andika. Tunaona Mungu anazungumza tena na Yoshua kuhusiana na mji wa Yeriko. Anamwambia, mji wa Yeriko nimeuweka mikononi mwako, na mfalme wake pia nimemweka mikononi mwako, na watu wa vita na jeshi lililoko ndani ya Yeriko nimeliweka wapi? Mikononi mwako. Lakini hakikisha huu ukuta wa Yeriko mnauzunguka mara sita, siku sita, kila siku mnazunguka mara hii mara moja. Itakapofika siku ya saba, watangulize makuhani saba wenye kubeba pembe saba na tarumbeta. Hao makuhani walibebe sanduku la agano wakipuliza tarumbeta, na watu wataposikia tarumbeta wakiwa wamebeba sanduku la agano, itapofika mara ya saba kuzunguka siku ya saba, wapige kelele za shangwe, ukuta Na mtaingia ndani ya mji wa Yeriko, mtaumiliki. Mungu anasema tena, ili muweze kumiliki Yeriko na ufalme wake na kumiliki jeshi na kila kilichoko Yeriko, anasema makuhani walioteuliwa na Mungu walitangulie mbele na sanduku la agano. Kwa lugha rahisi, uwepo wake utangulie mbele. Kuna kitu nataka tujifunze. Kuna kitu nataka tujifunze. Kwa nini Mungu anasema sanduku lake la agano litangulie mbele? Kwa nini uwepo wake utangulie mbele? Biblia inasema palipo na roho wa Mungu hapo ndipo pana nini? Pana uhuru. Mungu alipowatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Kanaani, aliwatangulia mbele. Biblia inasema aliwatangulia mbele. Kwa hiyo mazingira yoyote yaliyokuwa mbele ya wana wa Israeli yalitiishwa na yalitii kile Mungu alikuwa anataka kwa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu alikuwa amefanyaje? Ametangulia mbele. Sanduku la agano maana yake ni uwepo wa Mungu. Ulipotangulizwa mbele, mto Yordani uliacha njia. Ulipotanguliza mbele, ukuta wa Yeriko ulianguka na wakamiliki kilichoko Yeriko pamoja na watu wao. Nini nataka kuzungumza? Ukisoma kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 22 anasemaje?
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri ya kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Anasema tuwe na ujasiri wa kupakaribia patakatifu patakatifu. Kwa sababu gani? Zamani ni kabila la Walawi tu ndio waliruhusu kulibeba sanduku la nini? La agano na kuingia patakatifu patakatifu. Lakini Biblia inasema tuwe na ujasiri kwa sababu damu ya Yesu, ule uhai Kristo aliotoa, ndio umetupatanisha, umetupa sisi access, njia ya kukaribia patakatifu pa patakatifu, njia ya kuzungumza na Mungu ambaye ni baba yetu. Mwili wa Kristo umefanyika kuwa ni pazia, pazia. Wakati Yesu Kristo anakata roho saa 9 alasiri pale Golgotha, Biblia inasema pazia la hekalu ambalo lilikuwa linatenganisha kwamba watu wa kawaida watakuwa wanakaa hapa, makuhani tu ndio watakuwa wanaingia ndani ya pazia. Biblia inasema pazia la hekalu lilifanyaje? Lilipasuka kati kwa kati. Yesu Kristo kulingana na maandiko akafanyika yeye kuwa ndio nini? Ndio hilo pazia. Katika yeye, Paulo anaandika Waefeso sura ya 2 mstari wa 18, katika yeye Kristo Yesu tumepata njia ya kumkaribia Baba kwa roho mmoja. Leo mtu mwenye Mungu, mtu mwenye neema ya wokovu, mtu mwenye kuzaliwa mara ya pili hamuhitaji mtume, hamuhitaji nabii, mwalimu, mchungaji wala mwinjilisti. Hamuhitaji askofu mbele yake ili aweze kumsikia Mungu, ili aweze kujibiwa majibu yake. Anamhitaji Kristo Yesu. Mwili wake ulifanyika kuwa ni pazia, katika yeye tumepata access ya kupaingia patakatifu patakatifu. Kuna mtu anaongelea hapa siku ya leo. Mazungumzo yako wewe ambaye ni mwana, mimi ambaye ni mwana, na Mungu ambaye amefanya kuwa baba yetu, ametuzaa kwa neno lake. Ukaribu wetu ni kwa sababu ya mwili wa Kristo ulijidhabihu na damu yake, uhai wake ukatupa sisi njia ya kumkaribia Baba, ya kufanya mahusiano na Mungu kama baba yetu. Hakuna katazo lolote lile la kutusababisha sisi tushindwe kusikilizwa na kuaminiwa mbele za Mungu. Agano la Kale, uwepo wa Mungu ulikuwa unawakilishwa na sanduku la agano, na ndani yake kulikuwa na amri kumi.
Leo sanduku la agano maana yake ni Kristo ndani ya nani? Ya mwamini. Yoyote aliyemwamini Yesu Kristo, ndani yake amembeba Kristo, amefanyika kuwa ni hekalu au sanctuary, amefanyika kuwa ni nyumba ya Mungu iliyohifadhiwa sanduku la agano, na ndani yake kama agano la kale, ndani ya sanduku la agano waliweka amri 10 za Mungu. Ndani ya mtakatifu, ndani ya mwamini lipo neno la Mungu ambalo limewekwa ndani ya moyo wa mtu. Kama sanduku la agano lilivyotangulia mto Yordani ukaacha njia, leo mtu mwenye uwepo wa Mungu ndani yake, mwenye Kristo ndani yake, anapokuwa na ufahamu huu unaozungumza sasa hivi, aina yote ya mto Yordani ulioko mbele yake, nikimaanisha kizuizi, hali yoyote ile, akitambua kwamba yeye ni kuhani, amefanyika kuwa kuhani, amechaguliwa na amelibeba sanduku la agano, yani uwepo wa Mungu ndani yake, Kristo ndani yake, kila aina ya mto Yordani kwenye maisha yake, huyo mtu, huo mto utafanya nini? Utaacha njia. Na kila aina ya kizingiti ambacho kimemzuia mtu, mfano wa ukuta wa Yeriko, mtu atapolitii neno la Mungu na kuliamini neno la Mungu na kujitambua kwamba yeye ni hekalu la Bwana na ndani yake amelibeba sanduku la agano na ndani ya moyo wake amelibeba neno la Mungu, hakuna kitu kitakuwa ni ukuta kwenye maisha ya mwamini. Ninaongea na mtu hapa asubuhi ya leo.